Unaumwa au mbona kama umepoa?
Naumwa na gesi.
Umepata shida gesi? Toka mwanzo unacheza au imekuja tu?
Mwanzo. Ndio maana
Toka mwanzo hujaanza kucheza?
ndio toka nipo kambini.
Nini sasa kilikufanya ukacheza au mwalimu nafasi yako hakukuwa na mtu mwingine?
Hamna mtu mwingine alikuwepo kidogo anauguliwa na mzee wake.
Kwanza nikupongeze kwa ushindi, licha ya kwamba unasema hujisikii vizuri toka hapo kambini, lakini umeweza kucheza na umetoka nyota wa mchezo. Hongera kwa hiyo.
Asante.
Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana yani. Kwanza
Ulitegemea kama utapata nyota wa mchezo?
sikutegemea.
Mchezo ulikuwa namna gani kwenu?
Mchezo ulikuwa mzuri na upinzani kipande fulani. Ndio.
Ongeza sauti basi kidogo.
Asante, nitajikaza.
Mchezo ulikuwaje? Mimi nataka nikusikie sauti yako.
Mchezo ulikuwa mzuri kidogo. Ndio.
Una kipi sasa cha kuambia wachezaji wenzako ambao nao wanatamani pengine hata siku moja watokee na wao nyota wa mchezo?
Ni jitihada tu, mtu kuzidisha mazoezi binafsi atatimiza malengo yake. Ndio.
KMKM inatajwa kwamba ndio kikosi bora kwa Zanzibar, na sio kwa sasa hivi tu, hata huko nyuma, lakini sasa hivi inaonekana kwamba ndio kikosi bora. Tukiangalia katika ligi kuu ya soka Zanzibar, mpo kileleni katika nafasi ya kwanza, lakini pia tukiangalia leo mchezo wenu wa kwanza wa Mapinduzi Cup mmefanya vizuri. Nini siri ya nyinyi kufanya vizuri kila siku?
Ni upendo ambao tulikuwa nao pamoja. Ndio lazima tutafanya vizuri tu. Muda wote, sababu tupo pamoja, tukifuatana tupo pamoja, tukienda huko tupo pamoja.
Kutokana na timu yenu na kikosi chenu jinsi kilivyo, unahisi kwamba mnaweza mkachukua Mapinduzi Cup msimu huu?
Tutamwomba Mungu tufanikishe malengo yetu.
Timu gani inakuogopesha?
Mechi ambayo inakuja itakuwa kidogo itakuwa ngumu.
Dhidi ya?
Yanga
Kwa nini itakuwa ngumu? Yanga unaogopa kina nani pale?
kubwa na KMKM pia timu kubwa. Kwa hiyo mechi kidogo itakuwa na upinzani mzuri.
Kwa Yanga pale wakina nani ambao unaona kabisa hawa aisee watatutikisa. Tunaweza tukawashinda lakini watatutikisa.
Yupo Feisal, yupo Aucho, yupo na yule Mawia.
Isihaka, mara zote umekuwa ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye uko bora sana. Nini siri ya wewe kuwa bora siku zote?
Jitunza na mazoezi binafsi tu.
Kujitunza kwa namna gani?
Kupunguza mambo ya starehe. Kupunguza starehe na vishawishi ambavyo vyovyote. Kama sasa hivi kuna vishawishi vingi, kuvuta bangi, kwa sababu ukiangalia asilimia mingi za wengi sasa hivi wanatumia steam. Ndio.
Kwa hiyo utumivu.
Steam.
Nini sasa unawaambia washabiki zako na wa KMKM?
Ninachoambia waje kwa wingi mechi ya Yanga, tunawaahidi mambo mazuri inshallah.
Inshallah, asante.
Asante naye.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.